Ya, ndugu mtazamaji, mimi ni mtangazaji wako Medad Revocatus. Niko hapa kama tulivyofanya muda wa mchana, tulifanya interview na mchungaji na akatuelezea umuhimu wa ibada hii ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimekutana na watu baadhi wapendwa wa kanisa hili na tutaenda kuzungumza na tutachukua mawazo yao juu ya ibada hii. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Doris ambaye ni shemasi wa kanisa hili. Mtumishi wa Mungu Doris, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za ibada?
Namshukuru Mungu.
Hongera na ibada.
Amina sana.
Baadhi ya watu wanataka kuelewa zaidi kwa upande wa nyinyi viongozi wa kanisa hili na washirika kwamba nyinyi mmejipangaje na ibada hii, na wewe mtu ambaye anakutazama wakati huu unamwambia nini juu ya ibada hii ya kumshukuru Mungu? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unayenitazama kwa wakati huu, ninapenda kumshukuru Mungu na kwa ajili ya ibada ya kumshukuru Mungu ni tukio kubwa sana ambalo litaambatana na wewe mtazamaji unayenitazama kwa sasa. Ni jambo ambalo la ajabu na la kushangaza. Siku ya tarehe 23 tutaenda kumshukuru Mungu, ambapo siku hiyo wewe na mimi tuungane tumshukuru Mungu. Ni zawadi, ni neema, kwa sababu yatangia mwezi wa kwanza mpaka tunao mwezi wa saba sasa, katikati ya nusu ya mwezi wa saba. Ni tukio kubwa mbele za Mungu, ni jambo la kutisha, ni jambo la ajabu, tukiwa na pendo lake. Ametupenda, ametupigania, ametuvusha, ni kwa neema yake. Sasa siku ya tarehe 23 ni tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu ya ametuvusha. Ni lazima siku hiyo nikamshukuru Mungu, tukamshukuru Mungu kwa pamoja, mimi na wewe naye nitazama kwa sasa. Ni jambo la ajabu, ni jambo la kutisha, ni neema. Sijui mwenzangu naye nitazama unaichukuliaje nani ibada ya shukurani, hata kama mimi ninapokuelezea kwa wakati huu na majira haya, mimi nimejiandaa vya kutosha, hata kanisa zima limejiandaa vya kutosha. Siku ya tarehe 23 tutaenda kurudisha sifa na utukufu mbele zake Mungu.
Nikushukuru sana shemasi.
Amina, amina, amina.
Mungu akubariki. Pia tutaendelea, tutamkaribisha mchungaji msaidizi wa hapa kanisani, Mama Pastor Emiliana. Pastor Emiliana, na wewe pia unaitazamaje tukio hili la ibada ya kumshukuru Mungu ambalo litafanyika hapo Jumapili tarehe 23 mwezi huu wa saba? Kuna mtu anatamani kujua wewe umejiandaaje na ibada hii na nini unaweza ukamwambia kuhusu ibada hii? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Pastor Emiliana, ni mtendakazi pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle Paul Kaisi. Niko hapa uwanja wa Sifa za Yesu, zamani pakiitwa uwanja wa Fisi. Ni neema ya pekee na neema ya ajabu sana ambayo Bwana ameifanya juu yetu katika kanisa hili ya JUBILEE INTERNATIONAL MINISTRY, huduma ya maachilio. Tunamtukuza Mungu kwa sababu toka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka sasa ni mwezi wa saba. Tunamtukuza Mungu kwa mengi ambayo ametuvusha. Ametuvusha kwa matendo makuu. Kumshukuru Mungu ni tendo ambalo kwangu na watu wote kwamba tunamrudishia sifa na utukufu Mungu wetu aliye hai, kwa vile ametuvusha mambo mengi, ametutetea, ametupigania. Mimi ni hai na watu wote wako hai. Ni neema ya pekee sana, ni neema ya ajabu mno. Ni Mungu ambayo, yani sema kwamba Mungu ametupa zawadi ya uhai, zawadi ya pumzi. Mimi na wewe ni nani? Wengine wako hospitali na wanalia usiku na mchana, lakini ni kwa neema tu ambayo Bwana ameiachilia kwangu mimi na wewe. Tunawakaribisha watu wote tuje tumshukuru Mungu, tuje tumrudishie sifa na utukufu Mungu wetu aliye hai. Wewe uliyeko mbali, uliyeko Kariakoo, uliyeko katika eneo hili ambayo upo unanitazama, tunakukaribisha sana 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 sana, tuje tumrudishie Mungu wetu utukufu. Sifa ni zake yeye. Anasema mshukuruni Mungu maana yeye ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Uhai wangu ni kwa ajili ya Bwana. Mikono hii nayo ni kwa ajili ya Bwana. Sifa ni zake, tunamrudishia yeye aliye. Tunawakaribisha sana, karibu. Tuko vizuri, uwanja wa sifa za Yesu. Tunawapenda wageni, tuje tumshukuru Mungu pamoja. Amen.
Sana.
Amen.
Karibu mwingine na mtumishi wa Mungu pia.
Dada Fredrick hapa naye pia ana jambo la kutuambia juu ya ibada hii. Karibu sana dada, una nini cha kuzungumza juu ya watu ambao labda hawajawahi kufika mahali hapa na hawajaelewa maana ya ibada hii kubwa ya kumshukuru Mungu? Wewe kama mtendakazi na kama mshiriki wa muda mrefu wa mahali hapa, una nini cha kuambia?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Esther Patrick. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na pia kuwakaribisha katika ibada hii ya tarehe 23. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa kutuvusha kufikia miezi 6. Tunamrudishia Jehova utukufu. Sidhani kama kuna mtu atakuwa hana kitu cha kushukuru. Ni mengi Mungu ametenda. Ni mengi Mungu ametenda kwa ajili yetu. Ni mengi Mungu ametenda hata kwako. Ni mengi Mungu ametenda kwa kila mtu, kwa ndugu, jamaa, marafiki na majirani. Mungu ametenda. Tuna kila sababu ya kumrudishia yeye sifa na utukufu. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Asante.
Barikiwe sana.
Amina.
Hapa pia na kiongozi wa praise team anaweza akatuelezea, atuambie wamejiandaaje juu ya ibada hii kama praise team, nini watakifanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuko na kiongozi wa praise team, pia ni mchungaji wa vijana, pasta wa vijana Consolata Meda, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe na kwa mujibu ninavyofahamu wewe ndio kiongozi wa praise team ya hapa. Sasa tunataka tufahamu nyinyi kama praise mmejiandaa vipi na ibada ya kumshukuru Mungu? Kwa sababu tunajua katika kumshukuru Mungu inatakiwa pia tumshukuru Mungu kwa kumrudishia sifa na utukufu katika namna ya kumsifu. Nyinyi kama praise ambao tunawategemea ndio viongozi wetu katika kumsifu Bwana, mmejipanga vipi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwa majina yangu naitwa Consolata Medad, ni kiongozi wa vijana, pia ni kiongozi wa praise team, yani ni praise leader. Kwa upande wetu kama praise team tumejipanga vizuri kwa ajili ya kumsifu Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Tunakualika wewe ndugu mtazamaji, karibu uwanja wa sifa za Yesu ili tumsifu Bwana pamoja na wewe, tumwinue Bwana, tumtukuze kwa matendo yake mazuri aliyotutendea. Aliyotutendea ni mengi sana sana, tokea mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa saba. Kuna wengine wamekufa, wengine wamepoteza wapendwa wao, lakini sisi tu wazima. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuja hekaluni kwa Bwana kumsifu Bwana. Karibu sana, karibu na ndugu yako, karibishe na umpendaye. Barikiwe.
Umeelewa?
Hapana.
Tunaendelea mpendwa mtazamaji, tunaendelea na wapendwa wanachangia maoni yao na wanazidi kukaribisha sana. Msipitwe na ibada hii kubwa. Yaani tunaendelea kupokea maoni na wewe endelea kutazama hapo hapo. Karibu mpendwa. Utajitambulisha majina yako ili mpendwa anayekutazama akufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ikunala Chelale. Ninawakaribisha Jumapili kwenye ibada ya shukrani. Utamshukuru Mungu kwa chochote alichokufanyia, kama amekupa uhai, amekupa uzima, kwa sababu kuna wengine wako magerezani, wengine wamelazwa, wakati huo wanakwambia mipira, lakini sisi tupo wazima. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Karibu umshukuru Mungu ili upate na baraka zako na neema zako. Ninashukuru kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akupe uhai wa kufika mbali.
Barikiwe. Tunaendelea na wapendwa bado wapo. Hebu ikate kwa kati. Katikati.
Wapi katikati hapo?
Ikate tu stop.
Katikati.
Ndugu mtazamaji, tunamkaribisha pia mpendwa mwingine. Ni katibu wa msaidizi wa kanisa hili, naye pia atuambie maoni yake juu ya ibada hii kubwa na atukaribishe wewe unayetazama TV hii wakati huu. Mama Paulina, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za
Na ibada.
nzuri kabisa za kwako.
Una maono gani au una maoni gani juu ya ibada hii ya kumshukuru Mungu? Kuna mtu anatamani kujua Kwamba ana ili umshawishi au ili umkumbushe labda kuna mahali alikuwa amesahau juu ya kumshukuru Mungu, unamwambia nini ili afike katika ibada hii ya kumshukuru Mungu?
Nikushukuru ndugu mtangazaji kwa nafasi hii ulionipa. Kwa habari ya ibada ya shukrani katika kanisa hili la Maachilio, uwanja wa Sifa za Yesu Manzese, nina kila sababu kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ni yeye aliyeiandaa siku hii. Sisi hatukuijua, lakini yeye Mungu alijua, akatupa neema hii na kibali hiki kwamba tarehe 23 mwezi wa 7 2023 tuwe na ibada hii ya kumshukuru yeye kwa matendo makuu na kwa namna ambavyo Mungu ametulinda na kututunza katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo katika mwaka wa 2023. Hivyo nichukue nafasi hii nikiwa kama kiongozi katibu wa kanisa la Maachilio Ministry. So nawakaribisha watu wote kwenye hii ibada. Sio kama nakushawishi, isipokuwa ni kitu ambacho mimi ninaona kabisa kwamba kimebeba utukufu wa Mungu. Tunapomshukuru Mungu, si kwamba tunakuja kumshukuru tu kwa sababu turudishe shukurani kwa vinywa vyetu, bali tunapomshukuru Mungu kuna kitu kikubwa sisi kinatokea katika maisha yetu. Yaani Mungu anapendezwa na shukurani. Usipokuwa na shukurani kwa Mungu, ina maana hata kama angekupa kitu gani na akakupa uhai, lakini bado uone kama ni kitu cha msingi kumshukuru. Watu wanatamani kuwa na magari na majumba ndio wamshukuru Mungu, lakini mimi ninaona kuna kitu kikubwa kwa kila mmoja wetu ya kwamba Mungu amemtendea, ila sisi wanadamu huwa hatujui tu kwamba Mungu anatenda kitu gani, lakini hakuna hata mmoja ambaye hajauona wema wa Mungu. Kila mmoja wetu wema wa Mungu ameuona, maana hata pumzi ulio nayo ni Mungu amekupa, hata kule kusogeza mguu wako ni Mungu amekupa, ile kupanua kinywa chako kuongea kama mimi ninavyoongea ni Mungu amekupa. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako Mungu amehusika. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu shukrani za dhati kutoka ndani ya mioyo yetu, kwa sadaka zetu, kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa namna ambavyo ibada hii Mungu ameiandaa mwenyewe na Roho Mtakatifu msaada wetu wa karibu na kiongozi mwaminifu ambaye ndiye ameiandaa hii siku yeye mwenyewe. Basi ni vizuri wewe mwana wa Mungu uwe umeokoka, hujaokoka, usiseme mimi hapo sitaingia. Hapana, Mungu ni wa wote wenye mwili. Wewe pia una mwili, una pumzi ya Mungu. Ni wakati wa wewe kuchukua hatua kuja kushiriki pamoja nasi kumshukuru Mungu. Nikukaribishe sana wewe wa dhehebu lolote, kabila lolote lile, makabila yote kwa Yesu yanaitwa siku ya tarehe 23. Uje kuwa pamoja nasi. Shiriki kwenye ibada hii na utamuona Mungu wazi wazi. Mungu akubariki popote pale ulipo, na Roho Mtakatifu akukumbushe tarehe 23 mwezi wa 7 2023 ni siku ambayo tutauona utukufu wa Mungu kwenye ibada hii ya kumshukuru Mungu. Ndugu mpendwa mtazamaji unayetutazama kwa muda huu, nikukaribishe tena kwa mara nyingine na kukaribisha sana sana sana. Usiache kuja kwenye ibada hii. Nikuhakikishie mwana wa Mungu hutatoka kama ulivyoingia. Kumpa Mungu shukrani ni jambo kubwa kubwa ambalo wewe utegemee. Tusipende kupeleka matatizo kwa Mungu, tupende kupeleka shukrani, maana Mungu anatutendea makubwa, mengine wewe mwenyewe hujui kama Mungu anakutendea. Mungu akubariki sana na nikushukuru kwa sababu naamini utakuwa pamoja nasi na wala hutaacha. Zingatia jambo hili na Mungu akubariki sana na karibu sana kwenye ibada. Asante sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Cha ziada nina mpendwa mwingine Bwana John, naye pia analo la kuzungumza juu ya ibada hii kubwa. Karibu sana.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe nadhani umeokoka sasa, una muda uko ndani ya wokovu. Kwanza kabla ya kuongea na mpendwa juu ya kile unachotaka kusema juu ya ibada hii, unaona tofauti gani kabla hujaokoka na sasa hivi? Kwanza hivi una muda gani umeokoka?
Sasa hivi nina muda kama miezi 7 hivi.
Miezi 7. Ndani ya hii miezi 7 kuna badiliko gani ndani ya maisha yako, labda kabla hujaokoka na sasa umeokoka, unajua neno, unatembea ndani ya neno, una nini cha kuweza kusema kabla hata ya kumkaribisha ndugu anayemtazama? Una nini muda wako yani wa kumshukuru Mungu juu ya hii kitu alichokutendea kwa hii miezi 7 umempokea Yesu?
Nataka kusema kwamba kabla sijapata neema ya wokovu niliishi katika mfumo wa maisha ambayo Ilikuwa mwisho wa siku yamkini kwamba ni kama ningeendelea kuishi katika mfumo wa maisha haya ningekuwa nimeshakufa kabisa. Lakini baada ya kupata neema ya wokovu, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimekuwa na tumaini jema katika maisha yangu. So nachotaka tu kusema kwamba Mungu ametuumba sisi wanadamu kwa lengo moja, ili tupate kumwabudu yeye. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni pamoja na kumtolea sadaka, kumshukuru kwa maneno mazuri, hata pia kwa vitendo. Kwa hiyo haijalishi labda kumshukuru Mungu labda au kumwabudu Mungu labda mpaka amekutendea kitu chochote labda kikubwa katika maisha yako. Hapana, kumshukuru Mungu ni lazima, yaani hiyo ni lazima, ni moja kati ya sehemu ya ibada ambayo Mungu pia anaipenda. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwamba hata wewe mtazamaji unayetazama sasa hivi, mtu yeyote ambaye labda kama uliwahi kufanyia kitu kizuri katika maisha yako, alafu baadaye akaja kukuletea shukrani ya maneno au hata ya kitu chochote, hivi unamchukuliaje mtu wa namna hiyo? Na Mungu naye pia kadhalika, naye yuko katika mfumo huo huo, anapoona kwamba kwa sababu kumshukuru Mungu ni kuonyesha kuthamini kile ambacho Mungu amekufanyia katika maisha yako. So unaporudisha shukrani kwake Mungu, unamfanya Mungu azidi kukuongezea zaidi, unamfanya Mungu azidi kukubariki zaidi. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba katika ibada hii ya shukrani, niwaombe sana ndugu watazamaji, tupate kumiminika kwa wingi ili kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ni hilo tu. Yes, asante.
Ndugu mtazamaji, sina la ziada, nikuombe tu subscribe hapo neno lililoandikwa subscribe, alafu bonyeza, itatokea alama ya kengele, ibonyeze kwa juu na utakuwa umetisha sana. Unaweza kushare na mtu mwingine, unaweza pia kucomment maoni yoyote ulionayo juu ya video hii au juu ya chaneli hii, tunakukaribisha zaidi. Jina langu mimi naitwa Medad Revocatus na hii ni Jubilee International Church TV. Ubarikiwe.